Ulimi ni hiki kiungo, usipokitumia vizuri kinaweza angamiza pakubwa kwa dakika moja. Katika miili yetu kuna kiungo kidogo. Hiki kiungo kinafananishwa na kiberiti. Kiungo hiki ni kimoja, lakini kinaweza choma msitu mkubwa kutokana na mshale mmoja. Ulimi ni hiki kiungo, usipokitumia vizuri kinaweza angamiza pakubwa kwa dakika moja. Maneno yanayotoka kinywani mwako yanajenga au yanabomoa. Usitumie ulimi kugonganisha, tumia ulimi kumtangaza Yesu Mwokozi. Maneno yanayotoka kinywani mwako yanajenga au yanabomoa. Usitumie ulimi kugonganisha, tumia ulimi kumtangaza Yesu Mwokozi. Katika Yakobo 3 mstari wa kwanza kuendelea, tunapewa onyo tusitumie ulimi vibaya. Tunamtukuza nao Mungu huku tunalaani wapendwa. Maji matamu na machungu hayatolewi pamoja. Na wewe ujihoji leo alivyoguzwa Yeremia, njoo kwake Mungu akuguze ulimi ili uwe safi. Katika Yakobo 3 mstari wa kwanza kuendelea, tunapewa onyo tusitumie ulimi vibaya. Tunamtukuza nao Mungu huku tunalaani wapendwa. Maji matamu na machungu hayatolewi pamoja. Na wewe ujihoji leo alivyoguzwa Yeremia, njoo kwake Mungu akuguze ulimi ili uwe safi. Maneno yanayotoka kinywani mwako yanajenga au yanabomoa. Usitumie ulimi kugonganisha, tumia ulimi kumtangaza Yesu Mwokozi. Maneno yanayotoka kinywani mwako yanajenga au yanabomoa.
Mwako yanajenga au yanabomoa. Usitumie ulimi kugonganisha, tumia ulimi kumtangaza Yesu Mwokozi. Maneno yanayotoka kinywani mwako yanajenga au yanabomoa. Usitumie ulimi kugonganisha, tumia ulimi